Unasema, Baba Mungu, naomba kwa damu ya Yesu nionyeshe adui wa nyumbani. Utashangaa, utamwona usiyedhani. Alafu chukua taya la punda, sambaza, piga. Sidanganye na mtu eti mwacheni mapenzi ya Mungu yatimie. Mapenzi ya Mungu yanakaa ndani yangu. Sababu ya kifo cha mumeo ni watu fulani, ndugu zako wamemchukua mumeo msukule, wanamtumia kwenye biashara zao. Wana maduka, wana biashara, wana nyumba, wanamtumia huko. Na wewe unacheka cheka eti shemeji, shemeki, shemeki. Piga! Wamwachie. Hebu sema piga! Mwachie. Wameshikilia kabisa employment yako. Unazo sifa. Lakini kuna kibwengo mmoja hapo. Eti anasema tu, unajua mimi ni kufanya tu kazi. Fanya kazi utakesha. Piga. Yesu akasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kuna mtu kwenye familia yenu amezuia usiolewe. Amezuia kabisa. Ndiye anayefanya baba, mama, kaka, dada watu wafe. Yaani wewe utakapoanza kuomba imakaparebeke pasetele hiriamakapaseke shakapa, ninawakusanya adui wa nyumbani, na kusanya mjomba, shangazi, baba mkubwa, mtu yoyote ambaye ni adui wa ukoo, kusanyikeni, vunjikeni vipande vipande hapo. Ukianza kukusanya, wewe sehemu unakusanya tu adui wa nyumbani kwenu, watakuja wenyewe. Nimeandika kitabu kinaitwa Majeshi ya Wafu. Wangapi wameshawahi kukiona? Kinaitwa Majeshi ya Wafu. Na kushauri soma hicho kitabu. Vitabu vyote ambavyo mimi nimeandika sio vya kutunga. Ni ufunuo ambao nime experience. Siku moja nilikuwa Dodoma, pale Dodoma pale. Sasa kuna mjomba kabisa wa tumbo moja na mama alifariki. Sasa mimi nikatoka hapa nikaenda pale, nikafikia pale Dodoma Hotel. Nikasema msibani kulikuwa na watu wengi sana, kwa hiyo nikalale pale. Nilipolala kule, kulala tu hivi, sijalala kabisa usingizi, Mungu akanifungua macho. Niliona jeshi la watu waliokufa zamani, lakini ila wa kwenye familia ya mama, mamangu mzazi, wananifuata, wananiambia hivi, kule tuliko sisi tunapigwa sana, tumelazimishwa, tumeambiwa nendeni mkamchukue huyo mjukuu wenu kwa sababu anaondoa utulivu. Kwa hiyo wananiambia mimi tumekuja kukuchukua. Ni wengi yani wingi wao ni hivi, wingi wao ni wanafamilia wangu tangu mbingu na nchi iliyoumbwa, wengi kweli. Wako kama pale Mlimani, Church, University of Dar es Salaam, huku kama Magomeni, huku kama Kibaha. Wanakuja, yani tumekuja kuchukua, haitawezekana, tumekuja kuchukua. Nawaza mimi nimekuja kwenye msiba wa mjomba, mnakuja kunichukua mimi? Nawaza. Nikasimama na waona hivi. Nikamwambia kaukeni enyi watumishi wa shetani. Hii sio ndoto, yani nimesimama hivi. Baadaye nikajiuliza ni nini hiki? Kitu gani hiki? Baadaye Mungu akaniambia nikiwa kwenye ndoto kwamba sio kwamba hawa ni ndugu zako waliokufa. Kwa sababu mtu akifa mara moja anakwenda wapi? Motoni, Jehanamu. Biblia inasema kwa maana mtu amepewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Hawa ni kina nani? Hawa ni watu ambao baba yako sasa alikuwa hai, wakamchukua wachawi ndani, alafu likaingia lipepo likawa ndio baba yako. Siku baba yako alipofariki, amefariki akiwa hayumo ndani. Sasa lile pepo linajitambulisha kama baba yako mzazi, kwa sababu ndio lina control ukoo. Kuna watu wengi sana tabia walizonazo, mambo walionayo sio wao. Shetani ni mtu asiyekuwa na mwili, anaingia ndani ya mwili mtu ili autumie. Watu wengi unaoona wanatembea hivi sio wao. Siku ya kufa shetani haendi kuzimu, anaacha mwili unaenda, yeye anatoka. Anajitambulisha kama mwana ukoo. Ndio hawa wanakuwa wanatokea watu usiku, mimi ni babu yako aliyefariki. Utoke hapa. Hebu sema pigwe. Wanaitwa majeshi ya wafu. Kwa sababu mtu akifa lenyewe lilikuwa inakaa ndani yake, lina control kila kitu. Tabia ni lenyewe, kazi ni lenyewe, unapoliita baba ni lenyewe, mjomba ni lenyewe, Mjomba wako walishamuondoa zamani, unaitaka mjomba shetani. Sasa hayo sasa si wazazi walishakufa. Yananiambia sasa tunapigwa mno kule, tumeambiwa tukamchukue mjukuu wenu, analeta anaondoa utulivu. Nikaamka kwenye hoteli, sio sasa nikasimama, yamejaa mpaka nikaanzia kaukeni yenye watumishi wa Ibilisi, wakakauka kama miti upande huu. Kugeuka upande huu yamefika hapa, kaukeni, yakakauka. Upande huu yamefika hapa, kaukeni. Upande huu yamefika hapa, kaukeni. Narudi upande huu yalishafika hapa tena. Nilipigana, nikapigana, nikapigana, nikapigana mpaka Mungu akanipa ile Samueli wa kwanza 24 ile inayosema kwa msaada wa Bwana taruka ukuta, kwa msaada wa Bwana nafuatilia jeshi. Adui zangu walikuwa wengi sana, walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana akanisimamisha palipo na nafasi, akaweka wimbo mpya kinywani mwangu, nakimbiza jeshi kwa msaada wa Bwana naruka ukuta, nawafuatilia adui zangu, malaika amewaongoza na njia ya utelezi, waanguke wasipate ile neno la Mungu likaja, nikawakimbiza wakakauka wote, nikasimama. Nilipoamka kwenye maono sikukumbuka kwamba nimekuja msibani. Nikawasha gari saa 10 usiku na kwenda Dar es Salaam. Nikawaza da hivi, kwa sababu lengo langu lilikuwa ni mombewe mjomba arudi. Nikaandika kitabu kinaitwa Jeshi la Wafu, kiko pale, cha muhimu kweli hicho kitabu. Sasa hebu sema eh. Sasa sema eh. Ndu, kwa nini hao wametumwa? Kwa sababu si unaweza kumwona mtu. Nikupe mfano wa Pastor Rebecca. Pastor Rebecca atakuwa yuko hapa leo labda. Pastor Rebecca anafanya TMJ kama nesi, nesi wa kawaida. Siku moja TMJ hapa amekwenda dada mmoja kutibiwa. Dada mmoja aliyekwenda kutibiwa naye yuko hapa. Kipindi kile hakuwa mshirika wetu. Ana kichaa, hebu sema kichaa. Psychiatric case. Anahudhuria kliniki kwa daktari mmoja, profesa anaitwa Profesa Kapiteni. TMJ hapa. Na kuambia watu hapa. Akaenda yule dada pale, akamkuta yule nesi, ni mchungaji wetu hapa lakini ni nesi. Yule nesi anataka kumwandikisha, akamwambia jina lako nani? Anauliza yule dada. Yule dada akamjibu, unauliza jina langu au jina la kiti wangu? Ina maana mtu anatembea amepagawa 100% muda wote. Ukiongea naye unaongea na pepo. Ukizungumza naye unazungumza na pepo. Ukishauri unashauri pepo. Ukikumbatia unakumbatia pepo. Ukisema I love you una love pepo. Ukisema nini ni pepo. Ni pepo 100%. Huyu Max, huyu Max huyu hapa. Niseme nisiseme? Huyu Max huyu hapa. Siku moja Arusha. Kisa cha kweli hiki, Arusha. Arusha shughuli shughuli zimeisha pale, nani wana jamani tukale nyama. Tukale nyama hala fulani Arusha huwa wanachoma nyama, wanachoma wale Wachaga wanaita nini yale? Kwa mlombo kule. Kwa mlombo kule tukale nyama. Kufika pale Max anakaa pale. Sasa kwa sababu hakuna mahali pa kula nyama, nakula nyama hapa, kuna wengine walevi walevi wako hapa. Sasa kumbe anapokula nyama pale, siku hiyo kuna watu wanakuja kufanya promotion ya sigara. Sigara. Sasa wanapita pale wadada wamevaa sketi fupi. Sema sigara, sigara, sigara. Unaweza kuonja, wanakwenda kila meza. Unaweza kuonja, wanakuashie. Unaweza kuonja, unaweza kuonja, unaweza kuonja. Unaweza kuonja. Wakaja kwenye meza ya Max sasa. Wanasema unaweza kuonja mteja. Max akageuka hivi ili angalie sasa kwamba amuulize sigara hiyo ni shilingi ngapi. Kule kuangalia tu hivi. Yule dada aliruka kama mpira. Akaruka juu. Akaenda kwa wababa fulani ambao wana meza wameweka vinywaji vyao. Akaenda kujibwaga kwenye meza ya vinywaji. Pwa! Pepo. Sasa itakuwaje? Naona sasa. Unaona sasa? Unaona sasa? Kumbe anayeuza sio mtu. Hicho ni kisa Max huyu hapa. Akaenda kuvunja vunja meza na chupa zilizokuwepo na pombe zilizokuwepo. Watu wanasema anapiga kelele hapo chini. Sasa hapa Max na wenzake wanajiuliza sasa tufanyeje? Ina maana kumbe hata kama nikitaka kununua sigara siruhusiwi.
Kumwangalia muuza sigara tu ameshaharibikiwa, itakuwaje? Lakini anataka aangalie kwamba ni kitu gani hiki jamani? Kumbe mtu amepagawa 24 hours. Kuna watu nawaona wanatembea sio watu, anakusemesha sio mtu. Usikate tamaa kwa ajili ya maneno ya watu. Wengine ni shetani 100%. Jipe moyo, songa mbele. Sikiza kilichotokea. Baadaye kina Max wakajiuliza, sema tumbebe tumweke ndani ya gari. Wakambeba yule binti wakamweka ndani ya gari. Wakaanza kutoa pepo. Toka. Mapepo yanaongea. Sasa yule bosi wao ambaye anaongoza hii kampeni, msafara wa kupromote sigara, wamezunguka nchi nzima, akawafuata kina Max. Akamwambia, bwana, huyu binti mimi ndio bosi wake. Kwa hiyo sasa mnafanyaje sasa mchukua mnaanza kumwombea? Yale mapepo yakapanda. Yakamwambia yule bosi, na wewe kwanza binti huyu unamtaka mbele za watu. Kwanza wewe binti huyu unamtaka. Unamtaka nini kiti wetu? Tulikwambia usimlete hapa kiti, umemletaje hapa? Yakampandishia yule bwana maneno ya aibu akakimbia. Unaelewa? Kina Max wakaanza kutoa pepo, toa pepo, toa pepo. Wakati wanatoa pepo, kuna wale mabwana walevi ambao meza yao imevunjwa. Wakasema bwana, hatukubali bwana, pombe zetu bwana, hatukubali bwana. Kwa sababu zilikuwa nyingi, chupa 40 au 50. Tuwafate pale kwenye gari, tumwambie yule bwana aliyesababisha tukio hili atulipe. Kwa akaenda kwenye gari la Max. Max alikuwa amemaliza kuperform kuimba, ana ile koti lake lina nyota nyota hapa. Sasa ameliweka kwenye gari. Sasa wale mabwana wakaenda pale wakagonga, aliposhusha dirisha wakaona lile koti na nyota, wakasema ni mjeda, ni mjeda. Kumbe ni Pastor Max. Wakasema bwana, tutaumia, ni mjeda, tuachane naye. Hapo wanaulizana, ila ni mjeda gani huyu? Mapepo yanamuogopa tu, ni mjeda gani? Sasa wanaachana naye, atuumiza, tuondoke. Wakakemea pepo. Yule dada akaamka usingizini, akauza niko wapi hapa? Wakaanza kumuelezea, akamwambia mimi naishi Dar es Salaam. Mimi hata sijui, yani sijui ilikuwaje, mimi hata sijui jamani, ilikuwaje jamani, ilikuwaje jamani, tumezunguka nchi nzima hii, nimepelekwa tu. Mimi jamani sio mahala pangu. Wakambeba wakampeleka kanisani. Akafundishwa masomo ya awali. Leo hii dada huyu tuko naye hapa kanisani. Yuko hapa kanisani na hapa yupo. Unanielewa? Kwa hiyo alikuwa anatembea amepagawa 100%. Ukizungumza naye, yani wanakuwekea pepo, wakikusemesha wewe wanalisemesha lile pepo. Unakuwa unasema ndio, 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 demonic submission. Kuanzia sasa, kama Mungu aishivyo, ninaamuru mtu yeyote anayeongozwa kimashetani, anafanyisha biashara kimashetani, na kuchomoa kwa jina la Yesu. Yule binti wa TMJ akamuuliza, unauliza jina la kiti wangu au la kwangu? Akasema okay. Kale kamama kakamwambia basi njoo huko ofisini, kuna kazi maalum. Kakamchukua kale kamama kakamwambia basi kaa hapa, kaa hapa. Kakafunga mlango, vigi vigi vigi. Kakamkamata sasa, katika jina la Yesu, toka kwa Yesu, toka. Twanga nikanesi mpaka akafunguka. Alipofunguka kakamwanzishia somo la kwanza, furaha, miujiza mikubwa kwa watu wanaong'ang'ana. Namna ya kutunza muujiza. Kakampa dozi hapo. Kakamtoa sasa, twende ukamwone profesa. Akaenda ndani kwa profesa. Sasa anajua mtu mwenye kichaa. Profesa anaanza kutest sasa kichaa. Mwenye kichaa anamwambia, wika kama jogoo. Bwana kichaa anatestiwa hivyo, naambia wika kama jogoo. Anajua bado kichaa kimo. Anamwambia we kuku jike au kuku dume? Anasema mimi ni mtetea. Anajua huyu bado kichaa kipo. Anaambiwa wewe ni ng'ombe dume au ni kambako? Mimi kambako. Sasa profesa anamtest sasa kwamba ameimprove, akamwambia wika kama jogoo. Akasema profesa, kwa nini unaniambia mtu mzima niwike kama jogoo? Kwa nini? Anamwambia we ni chura, luka. Chura luka.
Profesa, mimi ni chura, kwa nini unanifanyia hivyo? Profesa akamtesti mpaka akachemsha, akatoka nje, akamfuata yule Rebeka, umemfanyaje huyu? Akasema nimemwombea. Akasema mbona haribu kazi? Sasa hana kichaa tena. Yule dada ni shepherd, anafanya kazi TRA, yuko hapa. Hata leo yupo. Mpaka leo anafanya kazi TRA. Ana akili safi. Amefunguliwa. Unapoomba kuna mambo yanafanyika kwenye ulimwengu wa rohoni. Piga adui wa familia. Hebu sema kwa jina la Yesu. Adui wa nyumbani na mfagilia mbali kwa jina la Yesu.